Jamani, asanteni sana kwa kuhudhuria katika shughuli yetu hii fupi ambayo ni muhimu sana katika tasnia ya betting, sports betting, kwa wale ambao wanacheza michezo ya kubashiri matokeo ya mipira na michezo mingine. Kwetu sisi SportPesa kwa wiki iliyopita kwenye bonus ambayo tumekuwa tukiitangaza sana kusema kweli, manake tulianza na bonus ya shilingi milioni 200 Mei 2017. Imekaa karibuni miaka miwili hivi, na katika miaka miwili hiyo imeweza kubuild up na kufikia shilingi milioni 825. Na wachezaji wa betting wengi wamekuwa wakijaribu kuweza kulipata donge hilo, na kwa bahati nzuri kama nilivyotangaza siku ya Jumatatu, jackpot ile ya shilingi milioni 825 imepata washindi, na kama ilivyoelezwa washindi tunao wawili, na kwa bahati nzuri sana leo tumejiunga nao. Waliwasili jana kutoka, kama mlivyosikia, kutoka Biharamuro na mwingine kutoka Serengeti. Wote hawa kwa bahati nzuri bado ni vijana sana, ni wana maisha mbele, Mungu akiwaweka vizuri. Kwa hali hiyo tunatarajia kabisa kwamba walichovuna katika michezo hii ya SportPesa hakika itabadilisha maisha yao, na hicho ndio kitu ambacho SportPesa inajivunia sana. Lakini ukiondoa hiyo kubadilisha maisha yao, pia watakuwa wamechangia wao wawili peke yake karibu milioni 165 kwa maana ya kodi ya serikali. Hivyo hawa watakuwa ni Watanzania ambao wanaweza wakatembea kifua mbele kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza wanazo, lakini sababu ya pili, ninaposema wanazo nafikiri najua ule uzito wa pesa walizopata. Lakini sababu ya pili kubwa nayo vile vile ni kwamba ni walipa kodi wakubwa. Unajua kulipa kodi kwa watu wawili hawa milioni 160 na kitu sio kitu cha mzaha, ni kitu kikubwa sana kwa Jamhuri yetu ya Muungano. Sambamba na hilo, kuna wenzao 462 katika wiki hiyo iliyopita waliopata bonuses, waliobashiri namba 12 sawa, waliobashiri namba 11 sawa, na waliobashiri michezo 10 sawa. Hawa kwa pamoja wanapata milioni 172. Kuna waliopata 100,000, kuna waliopata milioni 7, kuna waliopata milioni 3 na kadhalika. Na tukio la leo kusema kweli tumeliitisha kwa minajili ya kuweza kutoa hizo hundi, kwa maana kuna utaratibu wa tunaofanya na tutawakabidhi hundi kuashiria kuweza kuwakabidhi milioni 825 hao watu wawili, na baada ya hapo of course tutazihamisha kwenye accounts zao kila mmoja, na atajua mwenyewe atazitumia namna gani. Lakini endapo watahitaji ushauri wa kitaalamu wa jinsi gani ya kuweza kuzitunza fedha zao vizuri, watatueleza. Sio sharti, lakini tunafikiri kwamba hizo si fedha ndogo, ni hela nyingi sana. Hivyo ni vizuri kwenye nchi nyingine kusema kweli wanakupa financial advisor, mtu anakushauri jinsi gani ya kuweza kuzitunza fedha zako, kwa sababu pesa ni nyingi, saa nyingine zinaweza zikakuletea matatizo kidogo. Unajua, ukiziangalia sio hela ndogo, ni hela nyingi sana. Na kwetu sisi tunaona fahari kwamba Watanzania hawa sasa wanaungana na Watanzania wengine wengi ambao tumeweza kuwafanya wabadilishe maisha yao na kuwa bora zaidi. Tunao watu wengi sana, kama mnakumbuka, tumekuwa tukifanya promotions, tumefanya mbili za bajaji. Hivi hata ukitembea mjini unakuta kuna watu ambao wanafanya biashara ya bajaji na maisha yao yamebadilika kwa sababu ya SportPesa. Hivyo baada ya jackpot hii kumalizika, tumeanzisha nyingine ambapo inaanza kwenye shilingi milioni 200.
Na si kiasi kidogo, na Watanzania tungeweza kuomba wafanye angalau utaratibu wa kila wiki ama kila siku kucheza angalau jackpot moja, kwa sababu huwezi ukajua ni lini bahati yako itakuangukia. Ni vizuri ukacheza. Kama tumeona vijana tayari wamepata milioni 7 kila mmoja, si hela ndogo, ni hela nyingi ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yao. Na wako 462 ambao hawapo hapa ni 460, na wataendelea kuja, wanakuja kila siku kwa minajili ya kuweza kulipa fedha zao. Baada ya kusema hivyo, kwenye utaratibu wetu ni kwamba tutamkaribisha huyu bwana anaitwa Sadiki, ni mkaguzi mkuu kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, Gaming Board of Tanzania. Tumewaita ili nao waweze kuja kuona na kuthibitisha juu ya hili ambalo linafanyika leo. Asante sana.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya kuwa mmoja kati ya washindi wa jackpot ya SportPesa ya milioni 825. Pia ningependa kushukuru uongozi wa SportPesa ambapo wengi wetu wakati tukibeti hatukutarajia kama tutapata hela hii. Malengo yalikuwa ni bonus, ila hatimaye tumepata kiasi chote. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, zaidi ya yote tu nashukuru, ningependa kushukuru sana.
Sasa hizi nashukuru uongozi wa SportPesa tangu tumeshinda tangia Jumapili mpaka leo, ushirikiano waliotupatia mpaka tumefika hapa leo, tumefika hapa jana, leo tupo kwenye interview kama hii. Jambo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila jambo lolote bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu huwezi kufanikisha. Kikubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kukata tamaa, maana nafikiri mchezo wa kubahatisha, nafikiri kila mtu anaijua, nafikiri wengi tunacheza, unaliwa mpaka unafika sehemu unasema maana mimi ndio mwenye mkosi peke yangu, ila Mungu akijalia, ni kama hivi leo Mungu ametujalia sisi tuko mbele yenu. Nashukuru sana.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.